Sheikh Rabi ibn Hadi al-Allama al-Muhaddith al-Doktor Rabi ibn Hadi ibn Muhammad ibn Umair al-Madkhali. Hapa nitapenda nieleze vitu viwili, hii Ibn Umair alafu al-Madkhali. Wasema Umair ni nisba ya kabila la Bani al-Ni'am au an-Naama. Hawa ni masharifu, nasaba yao inafika mpaka kwa Al-Hasan ibn Ali ibn Ali ibn Abi Talib. Bani Umair ni kabila la An-Naama au Bani Naama, ambalo kabila hili limemzaa Bani Umair. Kabila hili ndio Sheikh ananasibisha nalo, Rabi ibn Hadi ibn Umair, na kabila hili lafika katika nasaba yake mpaka kwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Na hii Al-Madkhali katika sehemu za Jazan kuna moja katika makabila yanajulikana kama kabila la Al-Madakhila, ambapo Bani Umair wana mafungamano na kabila la Madakhila kule Jazan, wana ile wilaya ya Hilf, wana makubaliano kama wao watanusuriana, watakuwa pamoja. Kwa hivyo yeye ni Rabi bin Hadi bin Umair al-Madkhali hilfan. Bani Umair nisba ya Bani Naama, kabila hili ambalo ni masharifu, lakini pia ni Madkhali hilfan, sababu Bani Umair wana hilf na Madakhila kule Jazan. Sheikh rahimahullah ta'ala amezaliwa katika kijiji cha Al-Jaradiya, katika vijiji ambavyo vinapatikana katika mji wa Samita, ambapo ni pembezoni kabisa mwa kusini mwa Al-Mamlaka Al-Arabia As-Saudia. Sheikh amezaliwa huko, akaleleka huko akiwa yatima, kwa sababu mzee wake baba yake alikufa akiwa ana umri wa miaka miwili au akal au chini ya umri wa miaka miwili. Lakini kwa sababu mama yake alikuwa ana inaya na ihtimam na masala ya elimu ya kisheria, na ni mwanamke ambaye alikuwa ana akili ya sawa sawa, alimpeleka katika madaris na katatibu za kusoma Qur'ani na elimu ya lugha. Basi shekhe alianza kusoma elimu mbalimbali, akaanza na elimu ya lugha na kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Allah, katika katatibu. Akajifundisha na elimu ya khat, elimu ya kusoma na kuandika na namna ya kuandika. Alisoma kwa mashekhe mbalimbali. Miongoni mwa hao mashekhe waliofundisha katika kipindi hicho ni Muhammad ibn Shayban ibn Arishi al-Mubaraki. Alisoma kwa shekhe huyo Muhammad Shishan Arishi, lakini pia akasoma kwa Sheikh al-Faqih Nasir Khaluqa Tayashi. Alifundisha masomo ya lugha na namna ya kusoma na kuandika, lakini pia alisomeshwa vitabu vya fiqh kama Bulughul Maram, lakini kama vile elimu ya hadithi Nuzhatun Nadhar na baadhi ya vitabu vya elimu ya hadithi. Palikuwa pakisomeshwa Sahih Bukhari, Muslim na zile kutubu sita. Kwa Sheikh alisoma katika mji wake vitabu hivyo, akafanya subra katika masomo yake. Kisha baadaye shekhe alisomeshwa na mashekhe wengine baadaye katika miji mitukufu, Sheikh Hafidh al-Hakami, al-Imam al-Allama mashuhur, lakini pia Sheikh al-Najmi, lakini pia Muhammad Aman al-Jami na baadhi ya mashekhe kama vile Sahib al-Adwa, Adwa al-Bayan Ash-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasoma kwake elimu ya tafsiri na usuli zake na baadhi ya masomo ya lugha, balagha na arudh na masomo mengine. Baada ya hapo shekhe alijiunga na masomo ya Jamia al-Islamia bil Madinati Nabawiyya, akasoma kwa mashekhe mbalimbali, Sheikh bin Baz, Sheikh al-Albani, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad na Sheikh al-Usuli limtaja pia Ash-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, sahib al-Adwa. Akasomesha masomo mbalimbali ya usuli tafsir na masala ya tafsiri miaka isipungua 4 kwa mashekhe hao. Baada ya hapo shekhe naye alijiunga na masomo ya elimu za juu.
Mpaka alipofika majisteri na doktora. Katika masomo yake ya majisteri, katika kutakharaji kwake na kuhitimisha masomo yake ya majisteri, aliandika kitabu Baina al-Imamaini Muslim wa Daraqutni, kati ya maimamu hawa wawili, Imam Muslim na Ad-Daraqutni. Kitabu hiki kina haja ya kuelezewa maelezo yanayohusiana na kitabu hiki, lakini kwa sababu si malengo tutavuka kipengele hiki. Sheikh akawa amehitimu na akapata daraja ya juu, akafuzu kufuzu ambako ni kuzuri katika masomo yake. Lakini baadaye pia akaingia katika ngazi za elimu ya doktora katika Jamia Al-Malik Abdul Aziz kwa takdiri ya mumtaz, akawa amefuzu na kufaulu vizuri pia. Akawa amehakiki kitabu cha An-Nukat ala kitabu Ibn Salah cha Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi. Hii ndio tarjama yake kwa mukhtasar. Lakini tutakana tumfahamu pia Sheikh Rabi ni nani. Kwenye kumfahamu Sheikh Rabi ni nani, vile vile tunatakana tuwatizame mashehe zake wakoje na ni kina nani, alafu tutafahamu pia yeye ni nani. Lakini pia kwa kutizama vitabu vyake alivyoviandika, kutizama rasaili zake alizoziandika na rududi zake dhidi ya al-mukhalifin, bayanati zake na rududi zake dhidi ya al-mukhalifin, lakini pia kuwatizama wanafunzi wake na baadhi ya mihadhara yake na maneno pia ya ulama wakimzungumza yeye, wanamzungumza vipi, ndio utamfahamu Sheikh Rabi ni nani na ana juhudi gani katika dawa. Sheikh katika juhudi zake alizozifanya katika upande wa kuipambania dawa hii na kuandika vitabu katika kuizungumzia dawa hii na kupambana na al-mukhalifin, tizama vitabu vyake na rududi zake kwenye majumuu yake na mausua yake ile ambayo imekusanya fatawa zake na rasaili zake, utakuta rududi zake dhidi ya al-mukhalifin kama vile Sayyid Qutb. Utaona Adwa Islamia ala aqida Sayyid Qutb, Matain Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah, al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-Qawasim. Lakini tizama rududi zake kwa Abul Hasan al-Maribi, tizama rududi zake za kielimu kwa Falih al-Harbi kwenye masala ya hadithi na aqida na manhaj. Tizama rududi zake kwa Ali al-Halabi, tizama rududi zake kwa Safar al-Hawali, Salman al-Auda na wengine katika hizbiyin, rududi zake kwa Yahya al-Hajuri na wafuasi wake. Na nyinyi mfahamu masala ya rudud yanahitaji hasila, yanahitaji ziada ya ilmu na maarifa na juhudi na ittilaa. Masala ya rudud yanahitaji juhudi, yanahitaji mtu kukesha na kuwa na maarifa na mapana ya kuvitizama vitabu. Lakini pia masala ya rududi hayamhitaji mtu mvivu. Lakini Sheikh alipambana na watu hawa mpaka anaondoka katika maisha haya. Nikisema maneno haya, mwanafunzi atakana afahamu nafasi ya vitabu vyake na mchango wa vitabu vyake na rududi zake kwa mukhalifin katika kumbeba yeye kielimu na kuihami dawa hii. Wengi katika sisi wanafunzi tumekuwa ni wavivu wa kusoma vitabu vya arudud, vitabu ambavyo vinaihami manhaji sahihi. Na yeye ndiye ambaye anasema kutubu rudud innaha juz'un muhim, man lam yattali wa ya'rif kutub ar-rudud, yule ambaye hatovijua na kuvisoma vitabu vya rudud na bayanat vinavyopambana na al-mukhalifin, huyu hata kama atasoma miaka nenda rudi, basi atabaki katika mawqifi ambayo ni yenye kutetereka. Walau hafidha min al-ilmi ma hafidh, hata kama atahifadhi katika elimu kiasi ambacho atahifadhi. Mwanafunzi anayetarajia kufanya dawa, kuinusuru dawa hii salafia, lazima awe na juhudi na himma ya kuvinunua vitabu vya arudud.
Tangu na vitabu vya sasa hivi, hasa hasa kwa kipindi hiki, kwa sababu mabalaa ni mengi, wenye kujistiri kwenye safu ya dawa yetu ni wengi. Kila tunapokwenda unapinduka mwaka, wanakuja watu wengine na fikra ni zile zile, lakini wanatofautiana katika hujja zao na shubha zao. Kwa lazima ujipange na uwe na juhudi na himma ya kuvinunua vitabu hivi na kuvisoma laila wa nahara, kwa sababu ni vitabu vinakujenga katika upande wa elimu na manhaji. Ama elimu ya kusoma tu, umesoma fiqhi, umesoma usul, umesoma balagha, lugha, masomo mbalimbali ya lugha, umesoma masaili mbalimbali ya elimu ya hadithi, bila kutizama vitabu hivi na kujitoa kwa ajili ya masala haya, basi ujue kwamba iko siku elimu yako itaondoka hivi hivi. Yakija mambo na fitan na masail na kadhaya, hauwezi kusimama, lan tasmuda abadan, hauwezi kusimama mbele ya masaili hayo. Kwa hiyo tizameni rududi za Sheikh kwa Sayyid Qutb na mahisbi kwa ujumla, Al-Maribi, Abul Hasan Al-Maribi, Falih Al-Harbi, Ali Al-Halabi na wengine kama vile Al-Hajuri na wengine. Tizama rududi zake utamfahamu Sheikh Rabi ni nani na alikuwa ana upeo gani katika ilmu. Kwa hiyo haya anayataja ili pia sisi wanafunzi tuweze kuamka na kufahamu ni wapi tupo na tunaelekea wapi. Naam, Sheikh Rabi amekufa, ameondoka na elimu nyingi, lakini elimu nyingi ametuachia katika vitabu alivyoviandika. Na alhamdulillah mashaikh wameandika vitabu, wamefanya tafrigh muhadharati zake, durusi zake, rududi zake ziko katika majumuu. Haujapata kitabu maktaba, nenda katoe kopi. Alhamdulillah leo katika mji wetu ziko stationery ambazo zinaweza kutolea kitabu ikatoka kama nuskha ya kitabu chenyewe, alafu siku ukipata kitabu original kinunue. Ndivyo walivyokuwa maulama. Kwa hiyo tafuta vitabu vya Sheikh Rabi, rududi zake kwa mukhalifin, nenda ukachapishe, weka katika maktaba yako, visome, hasa hasa wakati unasoma sasa hivi. Usisubiri baadaye wakati unaanza kufanya dawa ndio unaanza kutafuta, ukiambiwa rejea kitabu fulani ndio unaweza kutafuta. Utapata tabu sana katika dawa. Utafanya kazi lakini utapata tabu. Masomo ni sasa hivi. Kesha ukisoma vitabu hivi na kuandika, uwe na daftari zako ukiandika rududi za shekhe na baadhi ya vipengele ambavyo wewe hukuwa unavijua unaandika. Someni vitabu vya mashekhe hawa wawili na rududi zao kwa mukhalifin. Pana elimu nyingi sana. Lakini pia shekhe alikuwa na durusi mbalimbali zinazoashiria kwamba shekhe alikuwa na kima ya elimu, elimu yake ni ya juu mno. Lakini pia utizame mashaikh na maulama wanamzungumzia vipi Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Nitanukuu maneno ya al-Allama Ubaid au Ubaidillah Ar-Rahman al-Mubarakfuri mwenye kitabu cha Mirqat al-Mafatih, alipokuwa amempa ijaza Sheikh Rabi katika masala ya hadithi, anasema waqad wajadtuhu dha ilmin ghazir, nimemkuta Sheikh al-Allama Rabi ni mwenye ilmu nyingi, elimu kubwa, wa fadhlin kabir, na ni mwenye fadhila kubwa sana. Huyu ni shekhe anampa ijaza mwanafunzi na anamueleza akimzaki kwa maneno haya, waqad wajadtuhu dha ilmin ghazirin wa fadhlin kabir, nimemkuta ni moja katika watu ambao wana elimu nyingi sana na fadhila kubwa, wa dha fahmin salim, na wenye ufahamu salama, wa tabi'in mustaqim, na tabia iliyosimama sawa sawa. Kuna vipengele nimeviacha kwa sababu ya wakati kueleza tabia zake na akhlaki zake na sifa zake, subra zake shekhe alizokuwa nazo, unyenyekevu wa shekhe, mapenzi yake kwa shababi sunna, vijana wa sunna, vile anavyopendelea kheri wanafunzi wa ahli sunna wal jamaa. Nimeviacha kwa sababu ya wakati. Kwa tazama hawa maulama wanapomzungumza shekhe, anasema wa dha tabi'in mustaqim, ni tabia iliyosimama sawa sawa, ala tariqati salaf salih i'tiqadan wa amalan, na alikuwa juu ya njia ya salaf salih Kwa itikadi yake, lakini kimatendo pia. Huu ndio ushuhuda wa mashekhe zake na maulama wa ahli sunna. Lakini shekhe anasema mutayaqinan wa mustayqidhan mutatabbi'an lilkitabi wa sunna dhaban anhuma mutashaddidan ala ahli albid'a. Alikuwa ni mwenye kufuata elimu ya kitabu na sunna, lakini mwenye kuvitetea vitabu, lakini alikuwa ana